الحمد لله، الحمد لله الواحد القهار العزيز الغفار مكور الليل على النهار تذكرة لأولي القلوب والأبصار، والصلاة والسلام على سيدنا محمد الذي جاء بكتابه كالشمس في ضحاها وبسنته كالقمر إذا تلاها، من عمل بها عاش في النور النهار إذا جلاها، ومن أعرض عنها ظل في ظلمات الليل إذا يغشاها. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد المجيد. أما بعد، عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله، فإن تقوى الله يوجب الخلود في دار النعيم، وأن معصية الله يوجب الخلود في دار الجحيم. يقول الله تبارك وتعالى في محكم تنزيل بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، إنما المؤمنون إخوة فأصلحوا بين أخويكم واتقوا الله لعلكم ترحمون. وقال صلى الله عليه وسلم: المسلم أخو المسلم. إخواني في الله، baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, mwanzo najihusia mimi pamoja na nyinyi katika kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Huku kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hupelekea katika nyumba ya Janna kesho kiyama, na katika kumuasi Allah Azza wa Jal kunapelekea kesho kiyama kuingia katika moto wa Jahannam. Na tuomba Mwenyezi Mungu atuepushe na moto wa Jahannam.
Amen.
Ama maudhui yetu ya leo tunazungumzia alwahdatu baina almuslimin, yani umoja baina ya waumini, umoja baina ya Waislamu. Ikhwani fillah, na kwa nini tuchukue mada kama hii katika mwezi kama huu ambao kwamba wa Rabiul Awwal? Ikhwani fillah, kuna mambo mingi ambayo kwamba yanatutenganisha ama yanatutawanyisha sisi ummati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam kwa mambo ya ikhtilafu, kwa mambo ya furu' ambayo kwamba ni mambo kila pande zote zina dalili ya mambo kama haya, na ndio maana nikatagua tuzungumzie umoja wa Waislamu, kwa sababu Mtume sallallahu alayhi wasallam asema sibabul muslim fusuqun, kutukanana kwa Waislamu ni ufasik, wa qitaluhu kufrun, na kuwana kwao ama kupigana kwao ni ukafiri. Na kuna mambo ambayo kwamba ya ikhtilafu watu wanayapeleka mpaka yanajenga chuki baina ya Waislamu wawili, na twajua Mtume asema almuslim akhul muslim, Muislamu ni ndugu ya Muislamu. Hadithi iliyopokelewa na Anas bin Malik radhiyallahu anhu asema anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qala la tatabaghadhu wa la tatahasadu wa kunu ibadallahi ikhwana. Wa qala la yahillu lilmu'min au la yahillu lilmuslim an yahjura akhahu fawqa thalathati ayamin, rawahu Ahmad wa Muslim. Kutoka kwa Anas, sahaba Mtume wa Mwenyezi Mungu rehma na amani zimshukie yeye, asema kwa Mtume sallam atuambia tusichukiane, la tatabaghadhu, sisi Waislamu hatufai kuchukiana baina yetu, Wala tatahasadu, wala tusihusidiane. Leo malasafi shadid tunaenda kinyume na mafundisho ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Huyu mwenye kusoma maulidi amchukia asosoma maulidi, asosoma maulidi hufika extend mpaka kumwambia yule, yule asoma maulidi yule ni kafir. Mpaka munajenga chuki na hasad na bughdha na fitna. Na twajua Allah subhanahu wa ta'ala asema alfitnatu ashaddu min alqatl, ile fitina ni mbaya kuliko kuua. Inafika Waislamu baina Waislamu wanapigana kwa masala ya ikhtilaf, lakini masala ya wahda watu wingi wanayanyamazia kwa kuogopa ambao kwamba maneno ya kuukweli. Ikhwani fillah, Mtume sallallahu alayhi wasallam na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema lakad kana fi rasulillahi uswatun hasana, hakika kwa Mtume Muhammad ndio kiigizio chema. Katika sababu zilizompeleka Yathriba ambao kwamba sasa ni Madinatul Munawwara, Mtume sallallahu alayhi wasallam alikwenda kutatua tatizo ambalo kwamba lilikuwa ni kubwa baina ya makabila mawili yaliyoko Madinatul Munawwara, nao ni nini? Al-Khazraj wal-Aus. Makabila hayo yalikuwa kwa hayaelewani kiwango ambacho kwamba walikuwa kwa wanazozana. Na katika mila ya Uislamu Mtume sallam asema laisa minna man daa ala asabia, si katika sisi mwenye kulingania kwa njia ya kiukabila. Na ndio maradhi yaliyoko baina hata sisi Waislamu. Leo akiwa atazungumza mtu fulani ni bora, atakuja mtu mweusi ataambiwa wewe si Muislamu. Ndio Mtume sallam kiigizio chema akawashikamanisha hawa makabila mawili walikuwa wakichukiana, wakipigana, wakiwa na uvundo wa ukabila. Ndio Allah subhanahu wa ta'ala kupeleka mtume kuwashikanisha maanswar na muhajirina, lakini kulikuwa kuna cracks, kulikuwa na nyufa katika hawa maanswari ya Khazraj na Aus. Walipokamata wakashikamana na kalimatu ya tauhidi ya la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, walipata fitna tena, wakakumbushwa yale maneno waliotoka, wakataka kupigana. Mtume sala sallam akateremshiwa na Jibrili wahi wa Qur'ani, Mwenyezi Mungu akisema wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraku wadhkuru ni'matallahi alaykum idh kuntum a'da'an fa'alafa baina qulubikum faasbahtum bini'matihi ikhwana. Kwa hivyo Mtume sallam alikuwa kuna kazi ya kwanza ya kuunganisha watu. Ndio utakuta katika da'wa yake walomfuata wingi walikuwa ni mustadhafina, wanyonge na nani na watumwa. Mmoja katika watumwa na Mtume sallam akaondoa masala ya utumwa ni Saidina Bilal bin Rabah. Amesilimu kwa athari ya kuona Ammar bin Yasir anavyohujumiwa na kukejeliwa na sadatu Quraish. Na tukaona katika wale maswahaba waliopata adhabu mmoja ni Bilal bin Rabah. Alipata mateso ya hali ya juu kiwango aliyekiwa mpaka jiwe kwenye tumbo lake. Jiwe lasemekana limeinuliwa na watu 10 ama 12, lakini bado akakata na msimamo wa ahad, la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Ikhwani fillah, tumekuwa ni umma wa kupenda mijadala mingi, tumekuwa ni umma wa kupenda kuzozana sana, tumekuwa ni umma twapenda kukhtalifiana hata bila kujali. Katika vyombo vya habari, katika mikutano tunakajeliana mpaka tunakuwa kama mapote mawili, na ili hali sote twapakata fikra na twakubali kilmatu tauhidi ya la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Mtume sallam ambiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa ati'u Allah wa rasulahu wa la tatanaza'u fatafshalu wa tadhhabu rihakum wasbiru inna Allaha ma'as sabirin. Mtume asema tumtii Mwenyezi Mungu na mtume wake na tusizozane.
Mazozano na mashindano yaliyoingia ya mambo ambayo kwamba ya furuu din yanafanya mpaka miamko ambayo kwamba hayana maana, hayana faida katika mujtama. Leo steta za Waislamu katika taifa la Kenya na katika kaunti yetu hapa, utakuta tuko chini kwa mambo mingi sana, kwa sababu consideration zetu na activity zetu tumezifanya diversity. Tumetoka kuwa tumesahau kuwa sisi ni umma nini? Ummatu la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Tumekuwa tunazozana kwa masala ya maulid, ambao kwamba kuna dalili ya kutosha kumsherehekea bwana kama huu mtukufu alotutoa kwenye giza akatutia kwenye mwangaza. Na si yeye tu, ya kwamba ikhtilafu inazungumzwa kuhusu masala ya maulid. Kuna furui nyingi mpaka za takhtimati alquran, furui za kuleta dua, furui za kuleta ziarat katika makaburi, furui na furui zimekuja na kila pande zina dalili, lakini watu wanakuwa na misimamo ambayo kwamba ya kutushangaza na misimamo ambayo kwamba ya kuharibu dini. Leo wasiokuwa Waislamu wako pembeni wanatucheka, na sisi twajisifu kuwa ni umma bora. Kuna umma kabla yetu ya Banu Israil. Mwenyezi Mungu asema, ya bani Israil adhkuru ni'mati allati an'amtu alaykum wa anni faddaltukum ala alalamin. Hakuna umma uliweza kufadhilishwa na kuboreshwa na kusifika kama Banu Israil, mpaka wakafika kiwango cha kuwa wanakula chakula cha kutoka pepo, manna na salwa. Lakini nini ilikuwa shida yao? Kanu la yatanahawna anil munkari fa'alu, walikuwa hawakatazani maovu. Lakini ummati Muhammad ni umma bora. Kwa nini? Mtume sallam kutoka kwa Qur'an asema, kuntum khaira ummatin ukhrijat linnasi ta'muruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkar. Sisi ni umma bora kwa sababu tunaamrishana mema na tunakatazana maovu.